Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe kwa sababu leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update mpya kabisa kama ilivyo siku zote, na kuleteaga update ambazo ni za moto kabisa ambazo zina trend huko mitandaoni na sehemu nyingine tofauti tofauti. Sasa leo bwana tumekutana na show zinaendelea. Bwana, show zinaendelea na hizi ni show ambazo Harmonize Konde Boy pamoja na wasanii wengine mashuhuri kama vile Alikiba wamekuwa wakiperform katika sehemu tofauti tofauti kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Na hii bwana imetokea baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekwenda kuzungumza na wananchi wa Ikwiriri huko Rufiji mkoani Pwani mara tu baada ya kuhitimisha ziara yake ya katika mkoa wa Kusini, katika mikoa ya Kusini mnamo tarehe 20 Septemba mwaka huu hapa 2023. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba Mheshimiwa Rais bwana amesogea moja kwa moja mpaka Ikwiriri kwa ajili ya kuendelea na ziara yake ya kuzindua baadhi ya miundombinu ikiwemo barabara na vitu vingine tofauti tofauti, lakini ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba ni jambo ambalo linaonyesha kwamba kweli bado Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaendelea kuupiga mwingi kwa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata kile kitu ambacho au anazidi kufanikisha yale matarajio ya wananchi wake. So hicho ndo kitu ambacho tumekiona bwana kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia vile vile kwenye suala la burudani ambapo ndo sehemu ambayo hapo Trend TV huaga tuna cover zaidi, ni kwamba tunataka tuzungumzie suala la burudani. Kama unakumbuka vizuri kule Ruangwa, ni kwamba wasanii wale wale ambao nimewaona leo huku Ikwiriri pia ndo hao hao waliperform kule Ruangwa, na si mwingine bali ni Harmonize pamoja na Alikiba pamoja na wasanii wengine kibao akiwemo Mrisho Mpoto pia. Lakini katika upande wa performance bwana, ifahamike tu kwamba kitu ambacho alikifanya Harmonize ndio kitu ambacho kilimfanya Mheshimiwa Rais bwana acheke kupitiliza kutokana na performance ya Harmonize. Ilikuwa ni moja kati ya performance bora kabisa kutoka pale stejini siku hiyo. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho tumekiona ni kwamba this time around bwana, tena imetokea tena kwa mara nyingine Harmonize tena amepata nafasi ya kwenda kuperform. Hakuwa Harmonize peke yake, alikuwa pia Alikiba, na tumepita katika page ya Ikulu Mawasiliano huko Instagram, moja kwa moja tumekutana na post ikimuonyesha Alikiba akiwa na perform, na akaandika kabisa hapa kwamba msanii Alikiba akitumbuiza wakati wa mkutano wa hadhara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan uliofanyika katika eneo la Mitwero mkoani Lindi mnamo tarehe 19 Septemba. Umeona bwana. Lakini pia vile vile kuna posti nyingine tena tukakutana nayo ambayo ni posti ambayo inamuonyesha Harmonize pia akiwemo mmoja kati ya wasanii ambao waliperform. Harmonize naye pia alikuwemo, na kama kawaida Harmonize aliumiza vile vile kama kawaida. Unafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana, kuna zile ngoma ambazo zikipigwaga katika nyimbo zake zote ukiachana na Single Again na nini, lakini ngoma ambayo huaga inawaachaga watu hoi na kuwafurahisha kweli kweli na kuwaacha wakiwa wamesuuzika nyoyo zao, kama the way ilivyotokea kule Ruangwa ambapo Harmonize wakati anaperform mpaka Mheshimiwa Rais akacheka sana akiwa yuko pembeni na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ni ngoma ya Mangakiwe remix. Ni ngoma fulani hivi ya Kisouth, ni ngoma ya mapiano ambayo Harmonize alifanya. Na katika hii ngoma bwana ni kwamba Harmonize bwana ameperform tena kwa mara nyingine, kwa sababu kule Ruangwa aliperform na Mheshimiwa Rais alicheka sana kutokana na style ambayo Harmonize alikuwa anacheza. So the same style, the same performance imehappen tena kwa mara nyingine huko Ikwiriri, mikoa ya kusini huko mwa Tanzania. Ni baada ya mikoa ya kusini sasa amesogea mpaka pwani. Ni kwamba Harmonize tena amepata hiyo fursa ya kuperform, na of course Harmonize hajamwangusha Mheshimiwa Rais bwana. Harmonize ameperform vile vile, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana huko mitandaoni, na hata picha ambazo tumezipata bwana zinaonyesha kabisa kwamba kweli kijana alikuwa yuko kazini, kwa sababu kuna picha moja hivi imepatikana Harmonize akiwa yuko hewani alafu akadondoka mpaka chini. Ni moja kati ya style ambazo huwaga nazitumia mara nyingi sana katika kucheza wimbo huo wa Mangakiwe. Sasa hapa pia katika page ya Ikulu Mawasiliano wameandika kwamba msanii Harmonize akitumbuiza wakati wa mkutano wa hadhara wa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni tarehe 19 Septemba mwaka 2023, ambao mkutano huo umefanyika eneo la Mitwero mkoani Lindi. Umeona bwana. So this time around bwana ni kwamba Mheshimiwa Samia hii ilikuwa ni Lindi. Sasa leo tarehe hii, mnamo tarehe 20 leo sasa amesogea mpaka Pwani. Umeona bwana, alianzia kusini, alianza kule Masasi, na mikutano ilikuwa ni mingi. Alianza lakini mikoa ya kusini kama vile Masasi, baadhi ya maeneo, akaja akasogea kule Ruangwa na sehemu nyingine kibao, mpaka sasa hivi sasa ametoka huko Motero Lindi, and then sasa hivi amesogea mpaka Pwani. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana kiukweli, kwa sababu hapa kuna page nyingine hapa nimeona wamepost the same thing wakiwa wameandika kwamba bwana, kama muda huu wameandika hapa kwamba kuna muda Harmonize mizuka ikimpanda anaruka juu kama Spider-Man, alafu anaganda hewani kama dakika 10 hivi, kisha anatua chini kwa kishindo pa. Umeona bwana, hiyo ni moja kati ya page ambazo zinamsupport Harmonize, wanamwagia sifa Harmonize kwa performance ambazo waga anazifanya. Na hili pose ukitazama tu hizi picha zinajieleza kabisa kwamba hapa Harmonize alikuwa ana perform nyimbo gani ambayo tunajua kabisa kwamba hii ni ile track ambayo inakwenda kwa jina la Mangakiwe, ndio uaga Harmonize ana perform kwa style hiyo. Umeona bwana, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na of course ni moja kati ya vitu ambavyo vinamkosha sana Mheshimiwa Rais, na hilo swala watu wengi sana wameshajua kwamba Harmonize bwana amejitahidi kweli mpaka sasa hivi amekuwa ni mtu wa karibu, yani amekuwa Mheshimiwa Rais ametokea kumkubali sana Harmonize hata katika mazungumzo ya ziara zake ambazo anazifanya, katika hotuba uwaga anamtaja Harmonize kwamba anaungana mkono na Harmonize, vitu ambavyo anavisema kwa ajili ya kuhamasisha wananchi na vitu vingine kama hivyo kwenye swala zima la uwajibikaji kwa ajili ya kulijenga taifa la Tanzania. Umeona bwana, lakini pia vile vile tumemwona Harmonize pia mpaka anamsifia sana rais kutokana na kazi ambayo anaifanya, na tumeona sasa hivi Harmonize anajiita Konde Samia kutokana na the way ambavyo yeye mwenyewe alivyokuwa na imani kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda bwana, na hata huko mitandaoni tunaona ni sifa nyingi tu zinamwagika kwenda kwa Harmonize. Umeona bwana, kwa mfano kuna mtu hapa anasema kwamba call me Konde Boy number 1, na kama unabisha basi bisha kwa hoja. Huyo anaitwa Paul amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba da bwana Harmonize ana perform na anaruka juu kama Tom and Jerry. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Harmonize ajitahidi pia akumbuke na career za msanii wake, huku Ibra naye ampambanie. Kwa mtu hapa anaitwa Sara Megan 55 amesema kwamba atakuja kuvunjika mguu alafu mzigo usije ukaishia hapo. Umeona amezungumza hivyo kwa sababu kutokana na kwamba Harmonize amemwona ameruka kweli kweli kwenda juu na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana huyu msanii kweli ni mkali. Anaitwa Sumasha ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kila siku huyu jamaa anapenda sana kuperform hii ngoma, anahisi kwamba hii ndo ngoma ambayo watu wanaikubali zaidi. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, bila shaka huyu ni Konde Boy akifanya mambo yake jukwani. Ya ukitazama hivi unaweza usijue kwamba ni nani huyu ambaye amepigwa hizo picha, lakini huyo ni Harmonize of course. Kwa mtu mwingine anasema kwamba dai bwana, jamaa anapaa kama Batman, mimi sijawahi kumuona kwenye jukwaa la Full Moon. Bwana, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Harmonize kweli ni kiboko. Okay, so hizo ni comment ambazo zimejitokeza baada ya performance nyingine tena ambayo ameifanya Harmonize mbele ya Mheshimiwa Rais. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.